Hiyo inakuaje bana, hapo kwa safi kabisa bana, siku nyingine amazing sana, na kama kawa bana, kila siku bana tuko nyanjani bana kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori na mastori kibao. Na leo hii by the way I'm so inspired ama najihisi vizuri sana niweza kupatana na one of an amazing team ama ministers fulani bana kutoka Mombasa, Utukufu Ministers, na so bana nikasema nipige story na wao bana tujue inakuwaje bana. Hii ni Shampuz Show ama Shampuz Media bana, make sure pia unatufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, alafu mega shout out bana to the guy behind the camera Mr. Tajiri Jeff bana, inakuwaje?
Poa poa sana.
Uko poa?
Ko fresh.
Habari ya leo?
Kwema tu.
Labda tuanze na majina.
Naitwa Caleb Mtangili.
Caleb?
Mtangili.
Okay, na wewe bro?
Mzungu Felix.
Mzungu Felix.
Mm.
Mi naitwa Dan. Maana niseme kwa urefu. Maana niseme kwa urefu. Naitwa Dan.
Ni Daniela, unajua Daniela ama Danka.
Mi naitwa Daniel Murithi.
Okay, karibuni sana. You guys are, ni mnajiita Utukufu Ministers na ni vizuri sana kuwaona by the way. Labda ni shughuli gani ambayo imewaleta Malindi mwanzo?
Shughuli iliyotuleta huku sana ilikuwa ni interview kwa Lulu FM. Yeah.
Interview imekuwaje?
Interview tunashukuru imekuwa mzuri. Yeah, kila kitu imekuwa sawa.
Sasa nani leader wenu kati yenu?
Mimi hapa ndo kiongozi.
Wewe ndio leader. Okay. Hebu niambie kuhusiana na ufupi kuhusiana na Utukufu Ministers. Mko watatu ama labda nyinyi ndio mmekuja kuwakilisha ama just the three of you?
Kwanza Utukufu Ministers vile umesema tumekuja kuwakilisha wengine. Wengine wameshikika mahali na pia ilikuwa kwa haraka. So tukaona sisi watatu ndo tukapatikana. Tukasema tunakuja tuwakilishe wale wengine. Na Utukufu Ministers ni tuseme ni band kubwa. Yes, kuna wengine hatuko nao hapo. Yes.
So labda unaeleza kwa ufupi historia yenu kidogo labda.
Oh, so Utukufu Ministers ilianza officially 2021, na kutoka hapo mpaka saa hizi bado tunaendelea. Na ilianza tulikuwa watu watano. Na watu watano tunashukuru Mungu saa hizi tumeongezeka tunaelekea 10. Na kwa saa hizi tuko na nyimbo tatu. Ya kwanza inaitwa Usiogope, ya pili Sijaona Kama Yesu, na ya tatu ni hii yenye tuliachilia jana, Chunguza Matendo. Yes.
Na umesema mko by the way, mbona hamkufikiria kukaa mko timu ya only wanaume ama pia kuna warembo pia wako ndani?
Oh, hatuko wanaume peke yake. Hatuko gender bias.
Mbona hamkubeba mmoja angalau at least wawe wawili alafu mmoja aje kwa
So tunaelewa wale wengine kwa haraka haraka tu sisi ndo tukapatikana, lakini wameshikika mahali kidogo. Lakini tuko pamoja nao. Yes.
Dan, niambie kitu kimoja ambao unapenda na Utukufu Ministers. Ni kitu gani ambao unajivunia na Utukufu Ministers?
Kuhusiana na Utukufu Ministers, nashukuru Mungu alitujalia umoja. Ile ya kwamba tukiamua ni njia hii, hata kuwe vipi, hata umpige mwamba ni pale pale. Yaani hakuna kubadilisha. Hiyo ndio kitu, that's our stronghold. Yaani tukiamua tuna umoja, tukiamua ni hivi, njia ni hiyo hiyo.
Ndio ujoin nani umesema ndio leader. Nadhani wewe ndio mwanzilishi pia, si ndio? Ama nani mwanzilishi?
Ni mimi.
Dan, uliingiaje? Uliingia kupitia rafiki ama how did you join Utukufu?
Mimi niliingilia kupitia kiongozi. Huyu ni mhuduma mwenzangu, tunahudumu pamoja. So pale alipojaliwa lile wazo, unajua ukitaka kitu ende mbali fanya kama kikundi. So ndugu yangu akaona huyu ni mmoja wa kikundi anayefaa, na pia kwa neema ya Mwenyezi Mungu na mimi nikakuwa nina mwito huo, tukaanza safari.
So far imekuwaje hiyo safari?
Safari acha niseme haikuwa rahisi. Unajua nimekuwa nikisikiza interviews zingine, unapata msanii anasema huwa si rahisi. Mimi nikasema wao watu wanapiganga show tu ndio ile wapate. Lakini pale nilipojipata ndani nimeelewa si rahisi. Si rahisi, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi. Unapata kuna masaa mnahitajika mfanye kitu fulani lakini hampatikani. Saa nyingine mnataka mfanye kitu fulani lakini hamuwezi kwa wakati huo. Time frame pia. Saa nyingine mambo ya abrupt kama haya pia na ni mambo muhimu yanawapita. So safari si eti ni rahisi, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufika mahali tumefika, na we are hoping to go far. Sure.
Kama kiongozi by the way, ni changamoto gani ambayo umekuwa ukipata ku lead team kama hii? Kwa sababu nadhani najua si rahisi pia.
Changamoto iko. Kitu ya kwanza unajua, kitu ya kwanza ni kuwaleta pamoja. Unajua huyu ni Caleb ako na mambo yake, huyu ni Dan ako na mambo yake, alafu kuna wale wengine pia wako na mambo yake.
Sasa kitambo kae uelete wazo kwa meza alafu wakubali, huwa ni changamoto. Pengine mimi naona kama kiongozi iko sawa, lakini ikifika kwa meza huyu anasema hii acha tutupilie mbali, unaona. Sasa hiyo pia inakuanga changamoto kuwaleta wote pamoja.
Nawe Caleb ulijoin lini?
Mimi nilijoin 2021.
Maybe mlijoin nyote mkakuja pamoja ama ulikuja baadaye?
Nilikuja baadaye lakini haikuwa a long time kutoka group ianze. Yeah.
Maybe ni baada ya kurealize ungependa kuwa na team ama ulifeel mimi na mchango fulani hisi naweza ingia hawa na tupige kazi?
Mi ni kwamba niliona objective za hiyo team zinalingana na kitu yenye mi napenda, so nikaona nikijoin hiyo team tutakuwa tunaenda direction moja.
Kitu gani ambayo unapenda na Utukufu Ministers?
Kitu napenda na Utukufu Ministers ni vile amesema unity. Yeah, napenda unity ya Utukufu Ministers.
Hamjaikaa siku moja mkakuwa mkawa na mkaanza unajua baadaye vikundi ni ngumu sana za muziki na tumeangalia vikundi vingi sana mara nyingi kusurvive pia inakuwa ni noma sana. Haujai kuja, kuna time ishai kuja labda mkabreak kidogo, watu wengine wakaanza kuwa na maoni yao tofauti wakatoka pale, wengine mara mkarudi.
Ya, iko changamoto kama hiyo. Kuna wakati tulikaa karibu inaelekea tuseme miezi ya kuhesabu, hatupatani, unaona, tumetengana huku na huku. Sasa inabidi kama wewe kiongozi urudi tena kwa Mungu, mwambie yeye ndo ulianzisha, sasa warudishe tena. Oh, ni hivyo. Lakini iko.
Wow, napenda sana. Umesema sasa mko na tayari project tatu ambao mmezifanya na jana mlitoa ambao ni hiyo Chunguza Matendo, ni hiyo. Nielezee kuhusiana na muziki.
Kuhusiana na muziki, Chunguza Matendo. Oh, Chunguza Matendo, kitu ya kwanza sisi kama binadamu hapa duniani inafika mahali tunajisahau. Inafika vitu tunafanya huwa havilingani na mapenzi ya Mungu. Sasa huu wimbo ukakuja kwamba acha tukumbushane kwamba jinsi tunavyoishi si kwamba tutaishi milele, na kila tendo unalotenda leo kuna siku inakuja utalivuna, liwe ni jema ama ni baya, utalivuna vile vile. Yes.
Verse moja ama ni part gani ambayo unaipenda kwa hiyo?
Hiyo Chunguza Matendo. Chunguza Matendo stanza 2, kuna pahali kuna stanza, kuna verse, a line inaongelea kuhusu mfalme fulani alikuwa anaitwa Hezekia. Ilifika ule mfalme ikakuwa sasa Mungu amemwambia wewe jitayarishe, hii dunia unaiaga. So yule jamaa unajua alimgeukia Mungu bwana. Akamwambia kumbuka bwana, nimefanya hivi, nimefanya hivi na hivi. So Mungu wenyewe kuangalia yale matendo yule jamaa alikuwa amefanya, alimuongeza miaka 15. So I find it kufanya mambo ambayo ni mema. Even ukienda mbele za Mungu unaweza mwambia, hey God mazee, kumbuka this and this. And that one can keep you going. Yeah.
By the way, saizi kuona mayouth kama nyinyi mko kwa ministry ni ngumu. By the way, ni kitu special sana by the way. Na unajua siku hizi kuna vitu vingi sana by the way, vijana wamepata maisha nyingi sana, vitu vimekuja, majaribu yako kibao sana, raha ziko kibao sana, starehe ziko kibao sana. Mna maintain vipi by the way?
Ku maintain sisi kama Utukufu Ministers, kitu kikubwa huwa tunafuata ni kuread Bible, kufunga, yaani una make sure wewe na Mungu mko, yaani unafuata nini maandiko yake. Yeah, so ukiyafuata kama hivyo unakuta sio rahisi uanguke kwa hizo temptations. Yeah.
Vijana wengi saizi by the way wako kwa temptations nyingi sana. Na sasa hivi vijana wengi wanahepa sana ministry. Wanataka kuingia kwa raha za dunia kwa sababu labda wanaona labda huko ndo rahisi. Kama wewe kiongozi pia, labda ni vitu gani mnafanya ili ku make sure pia mnaelimisha pia maboys ama vijana ili watoke kule labda kwa dunia hiki afu waingie kwa ministry?
Yeah, kuna that program yenye tunafikiria kwamba si kuimba peke yake, unaona, si kwa mfano kuingia studio na kurekodi, lakini pia tuangalie our generation. We are called to serve our generation. Which generation? Our generation. So tuna vile bado tunaipanga, yes, tuone kama tutawafikia wale vijana wenzetu. Kwa mfano kama siku kama hivi tukipatana wote, tunaweza weka kama hiyo worship experience kwa mfano, alafu tukifika pale tunazungumza nao ile moja kwa moja. At least wajue kwamba vijana pia wako na potential ya kumtumikia Mungu, si wazee peke yake.
Okay, na Utukufu Ministers wanapatikana wapi? Labda vizuri, wanaweza patikana wapi? Mko Mombasa, mko Kilifi ama mko?
Okay, our main location ni pale Likoni. Mombasa Likoni. Hapo that's where we are based hapo.
Mna labda mna studio yenu, hata si studio mwanzo. Let me tell you, niambieni by the way uhusiano wenu na Promise Ahadi ni gani?
Okay, Promise Ahadi after our first project ambayo ilikuwa ni Usiogope, kuna vile there was not, yani hakukuwa na ile mshikamano mzuri sisi na producer, tulisumbuana sumbuana hapa na pale. So tuko na rafiki yetu pia fulani ni minister, akatuambia by then kuna producer fulani rafiki yangu anafanya kazi nzuri. So tukarudi kwa drawing board, tukacheki huyu jamaa kitu anafanya na anafanya kazi nzuri. Na unajua katika mwimbaji kila mtu ana taste yake. Kuna yule ambaye ni wa reggae. So tukapata huyu jamaa pia taste yetu na yeye zinapelekana, sababu pia ni mwimbaji. So yeye ile taste yake ya muziki tukaona huyu tunaweza fanya kazi vizuri. So safari yetu ilianza hapo na tukafanya naye project ya pili na pia hii ya tatu tumefanya naye. Yeah.
Promise Ahadi labda kwa maneno matatu, mawili matatu, ni mtu aina gani?
Mi naweza sema ni mtu ambaye yani he can look to a person kile ambacho amebeba na mtie moyo. Kwa mfano vile tulitoka pale ile project ya pili, baada ya hapo alinipigia simu tukaongea, akaniambia yenyewe you have the potential, you see, you can go far. Yani ni mtu anaweza kuencourage na pia ni mtu ambaye anaweza toa mtu chini, kama ni kumjenga amjenge mpaka ile mahali anaweza fika.
Ni kundi gani ama ni wasanii wa gani ambao wanawa inspire nyinyi? Ama wanakuinspire wewe labda?
Personally, mi personally huwa nakuwa inspired na hizi band kubwa kubwa hizi za mambo na worship praise. Yeah. Mimi huwa zinaniinspire sana.
Okay, labda unaona anakuinspire kwa
Mimi ni Sarah K.
Okay.
Sarah K wanani-inspire na Eunice Njeri.
Mimi sasa mimi ikifikia kwangu mimi naangalia kuna kikundi fulani inaitwa Planet Shakers za kutoka huku kwa hao ndugu zetu weupe. Kuna vile mimi napenda mziki wao na the message and how they do their things inanifurahisha. Yeah.
Thank you so much. Unaweza wapata wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Tunaweza tupata kwa Facebook Utukufu Ministers 05, YouTube channel Utukufu Ministers 05, kwa Twitter Utukufu Ministers _05 na pia kwa Instagram Utukufu Ministers _05 na Instagram.
Okay, thank you so much bana. Nimependa sana vile mmeelezea. Na in case mnataka kuwork na mtu ama in case mtu anataka kufanya kazi na nyinyi, mnaangalia nini?
Kitu cha kwanza sisi huwa tunaangalia kama kwa mfano ni msanii, huwa tunaangalia je, ministry yake iko vipi? Unaona, what does he or she deliver? Unaona, je, tunaweza ingiliana? Unaona, unajua si wote ambao wako katika injili wanafanya injili. Kila mtu ako na mambo yake. So si huwa tunaangalia kwanza, je, kama ni nyimbo zake ama ni ministry yake, je, inaendana na mapenzi ya Mungu?
Thank you so much bana. Nimeshukuru sana kwa kupiga story na nyinyi na muda wenu sana. All the best. Lakini kabla hujatoka lazima mtatupigia nini moja. Inaitango ni acapella ama inaitango vipi? Mimi sijuangi. Inaitwa vipi? Inaitwa vipi?
Freestyle.
Freestyle, si acapella sielewi lakini yote bana.
Usiogope, wewe mwamini Mungu. Usiogope, amini neno lake Yesu. Usiogope, yote yatakuwa sawa nawe. Usiogope, wewe mwamini Mungu. Usiogope, amini neno lake Yesu. Usiogope, yote yatakuwa sawa nawe. Usiogope, wewe mwamini Mungu. Usiogope, amini neno lake Yesu. Usiogope, yote yatakuwa sawa nawe.
That was an amazing conversation, one of an amazing team, Utukufu Ministers. Waweza follow ama waweza fuata kwenye mitandao yao ya kijamii. Umeangalia hapo chini, waangalie, watazame, na pia kuna mziki mzuri ambao umeutoa tu jana hivi latest, ambao unaweza ipitia pia ukaichunguza na pia ikawa ya kukubariki sana. Hii ni Shampuz Show ama Shampuz Media. Mega shout out to the guy behind the camera, Tajiri Jeff. Thank you so much kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda fresh. Alafu kama kawas bana, wanaita Shaban Francis.
This is Utukufu Ministers and we are in the Shampuz Media Show. Thank you guys. Thank you guys.